Mchukue simu. Mtu anaweza piga shida za mapenzi sasa hiyo bado ni Welcome to today's news, YOUNIB at 1. My name is Elias Muchina. And to start us off, the Ministry of Environment and the First Lady's Office joined Kenyans in commemorating the first Mazingira Day with a chronicle call to all Kenyans to prioritize environment conservation and restoration. Aden Duale, the Environment Cabinet Secretary, has issued a notice to all polluters of rivers and the environment, stating that the law will take its course to avert the climate crisis.
Our country has suffered droughts, severe droughts. The last one, which we have never seen it in 40 years. You have seen the floods that took place in our country, where in Nairobi alone we have lost over 42 people. You have seen the landslide. Na hiyo yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company, those who dump, who collect garbage.
In 2022, when Kenya faced its worst drought in 40 years, it was our children who suffered the most. As families struggled to find food and water, some schools were forced to close, and some of you had to drop out of school to help your families survive. The winners we will be awarding today are confirmation that if we give children a chance, we will get better results for our community and nation. The creative expression of learners that will be displayed today is thought-provoking and gives us fresh perspectives.
Learning starts from a nursery. Our trees start from a nursery. So the two very important anchors of the future, which is environment and our children, all start from a nursery. And we today converge on those two.
On health matters, Dr. Deborah Barasa, Health Cabinet Secretary, has advocated for including mental wellness in the workplace to align with the year's World Mental Health Day theme. The Health Cabinet Secretary led a walk along Thika Road to raise awareness about the importance of mental health as part of the global commemoration of the day.
That the workplace can be a stressor, but at the same time, it can be an enabler on a patient's well-being. Cognizant of the importance of mental well-being in the workplace, the State Department of Labor and Skills Development has made incorporation of mental health awareness and promotion of mental well-being a priority area.
Employers are encouraged to implement mental wellness programs that address the overall mental well-being of their employees, prevent the occurrence or worsening of mental health issues, and provide care and support for those who require treatment.
Biggest problem challenging mental health in the country is the absence of a national mental health master plan. Only 15% or less of our patients are accessing effective professional mental health care in Kenya.
The Ministry of Health has developed the country's first national guidelines on workplace mental wellness. The guidelines focus on three key strategies: promotion, prevention, and care and support for employees.
A sad story as a woman died last week on Friday after missing a dialysis session due to confusion in the transition from NHIF to SHA. Her family blames the government for not considering the needs of chronically ill patients during the transition process.
Tumeng'ang'ana kutibu mama yetu kwa muda mrefu, na changamoto ambaye ilitupata ni kuhusu changamoto ya uhamisho wa NHIF kwenda SHA, ndio ilitufanya
Tupate shida ambaye tuko nayo kwa kama familia.
Tayari tumejikaza kusema kwamba tumemlipia kadi, tumesaidia wazazi kuwalipia makadi ya tiba, alafu baadaye tunasikia kwamba wamebadilisha, mtu afungiwe nje na tayari ishalipwa, inakuwa ngumu tena ni mzito kwetu.
Kama NHIF tu ingeendelea vile ilikuwa, hii maneno yote ingekuwa juu ile muda yote ametumia, tulikuwa tunaendelea mzuri. Hakuna siku yenye mama amekosa dialysis hata siku moja. Hata kama ni transport, tuna make sure tumepata transport mahali aende hosi.
Sifanyi kazi yote. Na cover ya yenye ilikuwa inasaidia ya NHIF imefungwa. Na tunaambiwa tungoje, tungoje, tungoje. Sijui kama tutasaidika ama maisha yetu imeishia hapa.
Mama ameugua kwa muda mrefu. Hata saa hii tunapoongea hivi hatuna kitu, kila kitu imeisha. Tumeuza wakimtibu yeye. Kwanza maneno ya transport.
Sijui itasaidia nani sasa, na yeye ameenda. Haya, dada yangu amelipa cover. Yeye ndio analipa cover kwa sababu anafanya kazi ya serikali, lakini saa hii haimsaidii na amelipa cover. So hii kitu itasaidia nini? Ni nini itatusaidia? Mtu kama mimi, mtu mwenye sina chochote, nini itanisaidia? Sasa mzigo imeongezeka tangu tuanze hii mambo ya kupindua pindua, hii mambo imepinduka pinduka, gharama imepanda zaidi. Kwa sababu saa hii sisi familia yangu hii sasa tuko na shida kubwa, kwa sababu tumepotesha mtu mmoja, tuko na watu watatu wagonjwa.
Saa hii mama yangu amefariki, lakini nalia. Sijui kama nitapiga hata kura siku nyingine. Siwezi piga kura siku nyingine juu unapiga kura lakini inakuja kuaffect wewe, wewe unateseka tena. Sasa nataka wasaidie tu wenye wako wenye wanaenda dialysis, wasaidie hawa. Juu watu wengi wanalia saa hii. Huyu president wetu ajui sisi tunaumia huku chini. Angekuwa ground huku hata aulize sisi, hata sisi tunaambia. Na sisi tujui tutaambia lugha gani. Sijui niambie na lugha yangu alafu aelewe.
Na kama serikali wangetusaidia watufanyie SHA ikuwe mzuri ama waturudishie NHIF ikuwe sawa, tungekuwa tunajitibu bila kelele. Hii ugonjwa ya dialysis kweli iko na gharama. Kwa mtu mwenye anaenda dialysis anajua.
Victoria Mumbua Muloki, a taxi driver, was killed after being hit by a blunt object and strangled. An autopsy revealed this. According to an authorities, the main suspect in the Mombasa cab driver's murder has admitted to kill Victoria and driving her body for several kilometers before discarding it in Mai Mahiu.
The late Mumbua had several injuries, which included a severe head injury. The assailant hit her several times on the head. Further to that, the assailant later on strangled her to death. There are also what looked like a defensive injury along the arms, meaning that she was trying to defend herself also.
Itafika mahali pia tuombe Wakenya watusaidie in terms of kuangalia wale watoto na kuwasomesha. So as a family we'll come up with a pay bill number yenye maybe tutashare na Wakenya watusaidie mahali wanapoweza.
Jamaa mwenye aliarestiwa is committed similar crimes before. The recent one ikiwa this year July. Alichukua gari ikiwa na dereva Kisii na akaua huyo dereva na akamtupa mahali. Dereva alipatikana kama ameuliwa. Kwa hivyo kama security agencies wangekuwa wamefanya kazi yao na kumuarrest before akuje kupatana na Victoria, Victoria angekuwa alive.
Uko hatarini sana because we are not protected by the government. They are not protecting us. Because this person has been scot-free all along. Now, we don't understand and we want justice. This time we want justice. This person has to pay for the killings he has done.
On to other stories in Bangale sub-county of Tana River County, increased fighting between communities has resulted in 6 deaths and unknown number of injuries. The deaths occurred only after hours of security team visited the neighborhood. The killing occurred a week after 4 more were killed in the same area.
Serikali tunataka ichukue hatua kwa sababu hiyo ni wazi ya kwamba hiyo ni kitu ambayo ni politically motivated.
Sisi kwetu manyumbani kumejaa watu tofauti tofauti, watu wametoroka makwao Watoto wanateseka, wakina mama wanateseka, kuna watu wametorokea Bangal, kuna wametorokea Garissa, kuna wale wametorokea Nairobi, kuna wale wametorokea sehemu tofauti tofauti.
Tutauliza wazee ama viongozi katika hizi jamii watusaidie kuhakikisha kwamba hizi bunduki ambazo ni haramu ziko kwa wananchi, zinaumiza wananchi, zimeweza kurejeshwa. Kama tutachukua muda na hatuwezi kusaidiana kwa jambo hili, lazima tufanye moba.
Our view is to have those perpetrators brought back to book. My appeal again, the society, let's team up together, share who are these people. But even if you don't share, we have got the best mechanisms we are going to use to have them being brought to book.
Addressing noise pollution issues from various establishments, Nairobi County officials have stated that churches will not be closed, but will follow prescribed standards such as soundproofing and limiting volume.
Kirudi na pande ya kanisa, kelele ya kanisa pia sisi ni watu tunapenda kanisa, si ati tunaionea, lakini wapunguze hizo kelele zao za Friday usiku.
The moment hao watu wa kanisa wanapiga kelele, si tu wanapiga kelele, wanaeneza maneno ya wokovu. You see? So hata kwa mwenye unapita kwa barabara, hata maybe anaweza sikia neno na abadilike.
They have agreed that they are going to self-regulate themselves and coexist with the community. But to all those entertainment joints that are operating in residential areas, some of them are not licensed. We are going to take legal action against you. The first time we visit your club, we'll talk to you, request you to reduce the noise pollution. Immediately we leave the place, we receive again calls that they have become even more louder.
My dear viewer, we come to the end of our news today. My name is Elias Muchina. Do have yourself a wonderful day. My name, goodbye.